Kama ilivyo desturi, kila kunaposomwa makadirio ya matumizi ya fedha ya mwaka, kuna wale wanaotajwa kama washindi na wale wanaopoteza, na hii inategemea na kuondolewa kwa ushuru na kodi au kuongezwa kwa ushuru na vilevile kodi. Kwa watakaonufaika basi moja kwa moja ni watumizi wa gesi ya LPG, kwani serikali imepania kuondoa ushuru na utozo wa bidhaa hiyo. Aidha, wauzaji chai nje ya nchi pia wamepata afueni, kwani ushuru wa VAT umeondolewa. Wanaotengeza mashini zinazotumika katika operesheni za hospitali pia wana afueni. Na vilevile bidhaa wenye viwanda vinavyotengeza bidhaa za plastiki zilizotumika, maarufu recycled ama wanaofanya masuala ya recycling, ushuru umeondolewa. Na vilevile vipuri vya ndege aina ya helikopta na ndege ndogo pia sasa havitatozwa ushuru, huku mafunzo ya rubani pia yakipewa kipaumbele na serikali. Aidha, wapangaji wameshusha pumzi, kwani ushuru waliokuwa wakitozwa na serikali wa asilimia 10 umepunguzwa hadi asilimia 7.5. Kwa sekta ambazo zimepoteza ama kuweza kupata pigo basi ni pamoja na kampuni au wafanyabiashara wanaoingiza sukari humu nchini na hata bidhaa za samaki. Sasa watagharamika zaidi baada ya ushuru kuongezwa. Vyombo vya habari pia vilevile vitatozwa ada zaidi katika matangazo ya bidhaa za vileo au michezo ya kamare, huku kampuni za michezo ya kamare pia zikikabwa kwenye ushuru zaidi. Na kampuni za kutengeza maji ya sharubeti ya poda ama powder juice ukipenda pia zitagharamika zaidi kupitia ushuru wa asilimia 25 kwa kila kilo ya poda hiyo. Aidha, matangazo ya dijitali pia yatakuwa yanatozwa sasa asilimia 5 ya ushuru.